Leo Mungu ametupa nafasi siku hii kuangalia silaha za kuuweza wakati ujao. Kuna aina ngapi za silaha, lakini pia silaha hizo ni zipi? Tutaziona silaha za kuuweza wakati ujao. Moja kwa moja naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu mpaka wa mafuta wa Bwana Kamafa. Tuanzie hapo kuangalia kuuweza wakati ujao, silaha za kuuweza wakati ujao. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana Davina. Shalom.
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 Moja kwa moja kutokana na muda wetu kuwa umekimbia, tuanze na tukisema silaha za kuweza wakati ujao.
Yeah.
Ukishasikia neno silaha, tayari ujue kuna kupigana, kuna vita, kuna mapambano.
Mm. Mm-hmm.
Sasa ukishasikia silaha za kuweza wakati ujao una okay.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo wakati ujao tayari unajua wakati ujao tayari una mapambano, una vita, una heka heka.
Mm.
Kwa hiyo inabidi mtu uweze kujipanga mapema ili uweze kushindana.
Mm.
Ukisoma direct kwenye kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Mm.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa hapo kuna silaha nyingi sana za Mungu ambazo tunaweza tukazitumia ili kuweza kushinda katika wakati ujao.
Amen.
Na ujasiri wa mtu yeyote akiingia kwenye mapambano,
Mm.
Mm-hmm.
sio elimu yake, sio akili yake, sio physical status,
Mm. Mm.
Yeah.
ila ni zile silaha alizonazo.
Yeah.
Mm.
Yaani ukiingia kwenye mapambano yoyote, confidence itakayokusaidia wewe ni zile silaha ulizonazo.
Mm.
Ukiingia kwenye chumba cha mtihani, hata kama ulikuwa na SMG nyumbani,
Mm-hmm.
Mm.
ulikuwa na mabomu na nini, muda huo hauyahitaji, kwa hiyo hayatokusaidia.
Mm. Mm.
Yeah.
Na ili uweze kushinda ni kuwa na silaha sahihi wakati sahihi na kujua kuitumia.
Ndio. Mm.
Mm.
Sasa wakati ujao una mambo mengi, kuna ambayo tunayafahamu, kuna ambayo hatuyafahamu.
Yes.
Sasa ili yote uweze kuyashinda lazima uwe na silaha sahihi na ujue muda gani wa kuitumia.
Mm.
Unaweza ukawa na silaha lakini usijue namna ya kuitumia.
Mm.
Ndio
Yeah.
Mm.
maana mtumishi akasema okay, Biblia imeandika silaha nyingi.
Yeah.
Mm-hmm.
Ukisoma kwenye Biblia unaweza ukakutana na silaha nyingi, lakini mtumishi hapa ametusaidia kuzichambua moja moja, ujue aha, kumbe hii ni silaha.
Mm. Mm.
Unajua unaweza ukawa na kitu lakini wewe hujui kama ni silaha.
Mm-hmm.
Mm.
Kuna watu wanapitaga airport wanakuambia hii ilivyokaa hii eleni, hapana, usiingie nayo kwenye ndege, iweke kwenye begi ambalo litakaa kwenye mizigo, kwenye cargo. Yeye anaona kama ni kifaa labda cha kuweka kwenye labda ribbon ya kuweka kwenye suti,
Mm. Mm.
Mm.
lakini wale wanamwambia hapana, hii ina ncha kali, unaweza ukaitumia kama silaha. Kwa hiyo usipokuwa na ufahamu na akili, unaweza ukawa na silaha na bado ukapigwa na adui kwa sababu hujui kuitumia.
Mm. Ni changamoto. Mm.
Moja ya silaha ni kuokoka.
Mm.
Okay.
Silaha ya kwanza kabisa ni kuokoka.
Mm.
Wokovu.
Ya wokovu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi kuanzia 9 hadi 14,
Mm.
Yeah.
anakwambia ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, tayari unakuwa umeokoka.
Mm.
Yaani kuokoka ni rahisi sana.
Mm.
Kuna watu wakisikiaga kuokoka wanaanza kufikiria lazima kuna kanisa, kuna nini, yaani wanaanza kuwaza vitu vingi, lakini kuokoka ni silaha ya kwanza ambayo inamsaidia mtu kuweza kuweza wakati ujao.
Mm. Yeah. Mm.
Na hapo utasoma katika kitabu cha Warumi 10:9 mpaka 14. Na mtu akiokoka anafanyaje sasa? Kuna baadhi ya vitu mtu anapata akishaokoka. Na kitu cha kwanza, unahamishwa kutoka katika upande wa adui.
Mm.
Na ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:12,
Mm.
Mm.
anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa
Yeah.
Mm.
ukishampokea, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ukishafanyika, yani ulienda shule, haukuwa na akili.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
Kitendo cha kupata ile PhD au kuwa daktari, tayari umehamishwa kutoka kwenye ule ujinga, yani kwenye ile kundi la watu wote ambao ni ordinary people au watu wa kawaida, umewekwa kwenye kundi la madaktari baada ya kusoma.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo ukishampokea Yesu, unahamishwa kutoka katika ufalme wa giza unapelekwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mm.
Hiyo utaisoma katika Wakolosai 1:13, anasema akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza akatuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Yeah. Yeah.
Ukiwa unapigana vita ukitokea kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, tayari uwezekano wa kushinda ni mkubwa.
Mm. Yes.
Na ukiokoka, kitu cha pili unachokipata ni kuruhusu ulinzi wa Mungu.
Mm.
Mm-hmm.
Wote ni watoto wa Mungu na wote Mungu anatupenda, lakini sio kwamba wote Mungu anawapigania.
Mm. Yeah.
Ni unakuruhusu ulinzi. Kwa mfano, nichukulie hata viongozi tu wa nchi, unakuta kiongozi fulani ana ulinzi fulani.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani mimi ulinzi nilionao kama mwananchi wa Tanzania na kiongozi mkubwa wa nchi alionao ni tofauti.
Kabisa.
Yeah.
Mm.
Sasa ukishaokoka unahakikishiwa ulinzi wa Mungu, ulinzi wa Mungu kwenye afya, ulinzi wa Mungu kwenye nini. Kwa ule ulinzi unakuhakikishia kwamba okay, Mimi nina ulinzi.
Mm.
Mm.
Uwezekano wa kushinda katika vita zangu zijazo ni mkubwa, ni tofauti na yule asiye na ulinzi.
Mm. Mm.
Kwa
Kabisa.
Yeah.
hiyo ukiokoka pia unahakikishiwa ulinzi wa Mungu. Ukisoma katika Zakaria 2:8 anasema atugusaye sisi ambao tumeokoka ni kama anagusa mboni ya jicho la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm.
We imagine mtu anataka kuweka kidole kwenye jicho lako, lazima jicho litakuwa sensitive sana, utafunga. Kwa Mungu amesema anigusaye, awagusaye ninyi ni kama amegusa mboni ya jicho langu. Kwa hiyo tayari Mungu ashakuhakikishia ulinzi, na mtu yeyote, hakuna mtu ambaye anaweza akafumbua macho mpaka mboni ya jicho lake ikaguswa.
Mm.
Lazima atafumba macho mapema.
Mm.
Kwa hiyo ile ni backup ya Mungu moja kwa moja. Kitu kingine, unapata haki ya kushinda.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukawa umeokoka lakini hujui kama mimi nikishaokoka na kuwa na haki ya kushinda.
Mm.
Na ukisoma katika Warumi 8:31 mpaka 39, pale anasema tuseme nini juu ya hayo?
Mm.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ni nani aliye? Yes.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo hiyo tayari inakupa confidence, inakupa uhakika wa kushinda.
Yeah.
Na tukiendelea katika silaha ya pili, hapo bado tumeona silaha ya kwanza ni kuokoka. Sasa silaha ya pili ni ubatizo wa maji mengi.
Mm. Mm.
Ubatizo wa maji mengi. Na ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17,
Mm.
Mm.
Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa
Kwa kiumbe
Amekuwa kiumbe kipya.
kiumbe kipya,
kipya.
Mm.
ya kale amepita, tazama amekuwa mapya.
Mapya. Mm.
Ukishabatizwa na maji mengi tayari unakuwa umehakikishiwa, okay, mimi nimehamishwa.
Haki. Mm.
Mhm.
Mm.
Tayari uwezekano wa kushinda ni mkubwa, kwa sababu mimi sio yule wa zamani. Yule wa zamani ni mtu gani? Kama tukichukulia tu maisha ya kawaida, mtu wa zamani ni yule ambaye hakuwa na akili,
Mm. Mm.
Mm.
hakuwa anajua nini cha kufanya, hakuwa anafanya nini.
Alikuwa
Mm.
Ila tayari mtu akishakuwa ndani ya Kristo, yale ya zamani yamepita, maujinga ujinga, mautoto utoto yote anakuwa amepita na anafanyika kuwa kiumbe kipya.
jitambui ya. Mm.
Na hii unaweza ukaiona hata kwa Yesu.
Mm.
Yesu alipoenda kubatizwa katika ile Mathayo 3 mwishoni mwishoni pale ukisoma, Yohana alitaka kusema, mimi natakiwa nibatizwe na wewe, sasa inakuwaje wewe unakuja kubatizwa kwangu wakati mimi
Mm.
Mm.
natakiwa nibatizwe na wewe?
Wewe ndo nibatize. Mm.
Yeah.
Akasema, iruhusu ili haki yote itimizwe.
Mm.
Kwa hiyo kuna haki yote pale mtu anapobatizwa kwa maji mengi.
Come on.
Na
Yeah.
Mm.
Yesu baada ya kubatizwa pale, kuna vitu unasikia mbingu ikafunguka. Kwa nini ilikuwa haijafunguka mpaka abatizwe na maji mengi?
Yeah.
Mhm.
Mm.
Tayari Roho Mtakatifu akaja juu yake. Roho Mtakatifu ndo akaanza kumuongoza na nini. Na hiyo
Mm.
Mm.
inatupelekea kwenye pointi yetu ya tatu, kwamba siri nyingine ya kuweza wakati ujao
Mm.
Mm.
ni kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Mm.
Mm.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana pale 14 kuanzia mstari wa 15, pale Yesu anawaambia mtapokea Roho Mtakatifu.
Mhm.
Mm.
Roho Mtakatifu atakuja kama nani? Atakuja kama msaidizi,
Msaidizi.
Mm.
mshauri na nini. Pale ukisoma unaona Roho Mtakatifu kumbe ni mshauri, ni
Mm.
Mm.
Msaidizi.
msaidizi, ni nini.
Mm.
Hapo ameelezea vitu vingi ambavyo kwa undani Pastor Tony ameviandika katika kitabu hiki cha Kuweza Wakati Ujao.
Yeah.
Yes.
Hapa tunakupitisha ili uweze kuona okay, kumbe kuna hiki ambacho
Mm.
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 naweza nikakipata kwenye kitabu.
Yes.
Kwa hiyo undani wa mambo yote hayo upo kwenye kitabu.
Yeah.
Na Roho Mtakatifu akija kwenye maisha ya mtu anafanya nini?
Mm. Mm.
Anakusaidia nini? Kwanza anakuongoza katika kufanya maamuzi.
Yes.
Mm.
Ukisoma katika kitabu cha Warumi 8:14 anasema wote waongozwao na Roho hao ndio wana wa
Mm.
Hao ndio wana wa Mungu.
Mungu. Kwa hiyo ukishaongozwa na Roho tayari wewe unakuwa mwana wa Mungu.
Mm-hmm.
Na ukishakuwa mwana wa Mungu unapata zile haki za mtoto.
Yeah.
Unaweza kuwa kwenye familia lakini kama mtu baki.
Mm.
Ila
Okay.
Yeah.
ukishakuwa mtoto wa familia tayari una okay, mimi babangu aliacha urithi, aliacha nini.
Mm.
Ndio hapo sasa unaanza ukiongozwa na Roho unajua Roho anapokuongoza anakuambia baba yako aliacha hiki, baba yako
Mm.
Mm.
alikupa hiki, baba yako alifanya hiki. Kwa hiyo wote wanaoongozwa na Roho wote wale ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu akiwa anakuongoza unajua kumbe haki yangu ni hapa. Magonjwa sio sehemu yangu.
Mm.
Kwa hiyo ukishajua kama magonjwa sio sehemu yangu, kwa kupigwa kwake anakuonyesha kupitia kwenye Biblia kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kuweza wakati ujao katika upande wa afya.
Okay.
Ni rahisi kuweza wakati ujao katika upande wa kiuchumi. Labda nakwambia bali ninyi mmeijua neema ya Mungu kwamba alifanyika kuwa maskini japo alikuwa tajiri, ili kwa umaskini wake sisi
Yeah.
Mm.
tuwe matajiri. Unajua hapa Roho Mtakatifu kaniongoza, nimeiona hii verse. Kwa hiyo ni rahisi mimi kuweza wakati ujao katika upande wa kiuchumi, katika upande wa mahusiano.
Yeah.
Na kitu kingine Roho Mtakatifu anachokifanya katika maisha yetu ni kutufunulia yale yajayo.
Mm-hmm.
Kwa sababu kuna mambo hatuyajui yajayo, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuyajua yale yajayo.
Yeah. Mm. Yes.
Na hii utasoma katika kitabu cha Korinto Wa kwanza 2:9 mpaka 16 anasema yale mambo ambayo macho hajaona, masikio hajasikia, wala haijaingia kwenye akili ya mwanadamu.
Mm. Mm.
Hayo ndio mambo ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya wale wampendao, nayo ametufunulia sisi kwa Roho wake Mtakatifu. Ukiendelea kusoma pale.
Yeah.
Na kitu kingine Roho Mtakatifu anachofanya ni kutafsiri.
Mm.
Kuna baadhi ya mafumbo huwezi kuyatafsiri mpaka awepo Roho Mtakatifu, mpaka Roho wa Mungu awe anakaa ndani yako.
Yes.
Hii unaweza ukaisoma katika ile Mwanzo 41 pale Yusufu alipoitwa akatafsiri ile ndoto ya Farao.
Mm.
Mm.
Baada ya kutoa tafsiri ilikuwa ni kitu kimoja, lakini akamwambia nini cha kufanya. Anamwambia Farao na atafute mtu ambaye ataweza kuigawanya nchi na kuweza kutunza chakula.
Mm.
Mpaka Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake?
Anakaa ndani yake.
Anakaa ndani yake.
Na kitu kingine, silaha nyingine ni kunena kwa lugha.
Mm. Mm.
Kunena kwa lugha kunamsaidia mtu kujijenga na kuuweza wakati ujao, kwa sababu kuna vitu vingi hatuvijui,
Yeah.
Hivi ni muhimu.
ni muhimu.
Mm.
Ukisoma katika kitabu cha Yuda 1:20 anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Mm.
Kunena kwa lugha ni kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa unavyoomba katika Roho Mtakatifu unajijenga.
Mm.
Ndio kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, hizi tafsiri zote, hizi kazi zote za Roho Mtakatifu tunaziona kutokea katika kunena kwa lugha.
Dada Recho, naomba na wewe utupitishe hapo kidogo kwenye silaha hapo, kama silaha zipo nyingine tuambie za kuuweza wakati ujao.
Okay, silaha zipo na nyingi sana na ni muhimu.
Yeah.
Mm.
Maana bila silaha utakuwa defeated.
Mm.
Silaha nyingine ambayo tunaiona au mtumishi wa Mungu ametuelezea na kutuandikia vizuri kwenye kitabu chetu pendwa kabisa cha Kuuweza Wakati Ujao ni sadaka.
Mm. Okay.
Na watu wengi usikute walikuwa juu kama sadaka
Ni silaha.
Mm.
ni silaha, ndio maana unatoa 2000 zilizochanika.
Au buku.
Kumbe ni silaha. Sasa imagine silaha imechakaa, wewe utatumia silaha ina chaji, utashinda hiyo vita?
Mm. Mm-hmm.
So watu wa Mungu, na hili swala inabidi wajitafakari kidogo, yani tunaomba utulivu kidogo.
Uwezi.
Sadaka ni silaha yako ya kuweza wakati ujao.
Je, sadaka unayoitoa ikoje?
Mm.
Jitafakari, sadaka unayotoa kila siku inaweza kushinda vita?
Mm. Yeah.
Come on, Rachel.
Mnamkumbuka yule Haman alivyotaka kushinda,
Mm.
Mm.
alitoa nini? Kiasi cha pesa, unaambia ni nyingi sana,
Kitita.
Mm.
kitita.
Mm.
Mm.
Wewe imagine alizikuwa kama shilingi ngapi? Sikumbuki vizuri, lakini ni hela nyingi. Tuchukue vile kama bilioni 1.
Mm. Mm.
Mm.
Anataka kukua wewe, afu wewe umeenda kutoa 250 kanisani. Nani atakuwa mshindi?
Tuseme hata buku.
Nani atakuwa mshindi? Unapigana vita, unataka kuweza wakati ujao kwenye afya.
Mm.
Mwenzio ambaye anataka kupiga hiyo afya kamtoa mtoto wake wa kwanza. Wewe sadaka zako za kulinda afya au utoi kabisa tu.
Mm.
Mm.
Hata utoi kabisa.
Ukiambiwa ufunge tu huwezi.
Hutoi kabisa. So sadaka ni
Mm.
Mm.
moja ya silaha ya kuweza wakati ujao. Na ndio maana tunajifunza hata kwa Mungu mwenyewe alivyokuwa anataka kumshinda shetani.
Okay. Mm. Mm.
Alifanyaje? Alimtoa mwanawe pekee. Ndio maana unasema kuna Ufunuo kwa unasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu na kwa neno.
Mwana kondoo yule sio kondoo,
Mm.
Mm.
ni Yesu.
Mm.
Na sio, yani ni Yesu alichinjwa, alikufa kwa ajili yetu.
Mm.
Mm.
Mungu alimtoa Yesu kwa ajili tu ya kushinda. Wale malaika hawakushinda vivi, walishinda kwa sababu Mungu alitoa sadaka ya mwanae wa pekee, ndio maana waliweza kumshinda adui.
Yeah.
So swala la sadaka halipingiki kwenye kuweza na kwenye kushinda kwenye maisha yetu.
Mm.
So lazima watu wa Mungu tutoe sadaka.
Mm.
Silaha nyingine ya pili ambayo napenda kuzungumzia ni ushirika wa meza ya Bwana.
Mm. Okay.
Sasa mtu mwingine atusikiliza pengine yuko Tegeta kule anahisi ni breakfast.
Haelelewi.
Hii sio breakfast. Hii ni silaha nyingine ya kuweza kushinda.
Na watu mara nyingi hawana uelewa kwenye hilo meza ya Bwana.
Ya ushirika wa meza ya Bwana.
Mm.
Yaani ushirika wa meza ya Bwana naanza kusema ni kama energy drink ya kiroho.
Mm.
Yaani nakupa energy ya kupambana, energy ya kushinda na kuweza wakati ujao.
Mm.
Na ushirika wa Bwana ni meza ya Bwana ni package.
Okay.
Yaani ni package inakuja na vitu vingi, kuna ulinzi humo.
Mm.
Yaani kila kitu unakuwa protected. Ni kama wale watu ambao wanaenda kwa wanajeshi kwenye vita, lazima kuna mavitu wanavaa kwamba like hata silaha ikija haiwezi kumdhuru.
Ngao. Mm.
Ndio hii hapa sasa ushirika wa meza ya Bwana.
Mm. Bulletproof.
Yesu umenisaidia vizuri sana. So hichi kitu sio cha kukipuuzia.
Mm. Yeah.
Na tunamshukuru Mungu, si kanisani pale kwenye mfungo kila Jumapili tunapata kushiriki meza ya Bwana.
Mm.
Kwa hiyo sisi yani kuweza wakati ujao ni swala ambalo halipingiki kabisa.
Yeah.
Na silaha nyingine ni roho ya utulivu.
Mm. Mm.
Hii ni silaha pia.
Mwingine anaweza kujiita roho ya utulivu. Kwa nini?
Mm.
Hauwezi kushinda Darivina kwenye biashara kama wewe roho yako inalukaluka kama popcorn zinavyopikwa vile, huwezi kukosa utulivu.
Mm.
Na shetani anajua kabisa ili mtu ashinde lazima atulie. Ndio maana anakuletea mahofu hofu.
Mm.
Anakuletea mahofu hofu na wasiwasi mwingi.
Anakuhangaisha.
Kweli atakuwa hajanichiti? Jamani, kweli yule mbona ameongea naye muda mrefu?
Mm.
Unakuwa una wasiwasi, kweli biashara nitaweza? Nifungue kweli duka? Nitaweza kweli, nitauza? Anakuletea mahofu kwa sababu anajua kabisa akikuletea hofu hautashinda. So ili kushinda ni lazima uwe na roho tulivu.
Mm.
Hata Mungu mwenyewe alitumia hii silaha. Kwani ukisoma Mwanzo 1 pale inasemaje? Roho wa Mungu alitulia.
Yeah.
Mhm.
Alitulia. Kwa hiyo utulivu ni kitu ambacho kinakitoa ushindi. Mungu ili ashinde kipindi kile cha kuumba ulimwengu na kutuumba sisi na kufanya vitu vyote, ilihitaji kwanza roho wa Mungu atulie juu ya uso wa vilindi vya maji, ndipo aweze kufanya mambo yake, ndipo ashinde, ndipo amuumbe Brian.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo lazima roho ya utulivu. Huwezi kushinda kama roho yako ina hofu,
Iwepo.
Yeah.
Mm. Haina utulivu.
inarukaruka, haina utulivu. Unaingia sasa, mimi na hofu, sijui jinsi gani ya kutulia.
Mm.
Get this book. Kuna kitabu kimeandikwa vizuri jinsi gani unaweza ukatuliza hiyo roho yako. Na silaha nyingine tunasema ni kibali na neema.
Thank you. Mm. Mm.
Kaka Kamafa kwenye introduction pale ameongelea vizuri sana kwamba like silaha hizi ambazo zinatusaidia kushinda kuweza wakati ujao ni zaidi za kimwili.
Mm.
Zinahitaji silaha za kiroho. Na kibali na neema ni kitu ambacho sio mtu unacho kwenye begi lako. Hapana. Hizi ni spiritual weapon.
No.
Tukizungumzia kibali, kibali ni kama naweza kusema kwamba ni divine VIP pass ambayo mtu anakuwa nao. Yaani wewe unapita bila kukaguliwa, bila kukaa kwenye foleni. Yaani kama hospitali unajua, au kwenye maofisi ya serikali kuna foleni, au sehemu kuna foleni. Yaani wewe upange hiyo foleni. Hicho ndio kibali. Yaani unaingia sehemu pasipo kufuata utaratibu.
Yeah.
Yaani unapita tu shwa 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 shwa.
Mm.
Hicho ndio kibali.
Yes.
Hicho ndio kibali.
Mm.
Na neema ni kama spiritual shortcut. Na hii neema sio mpaka ustahili. Ndio maana unahitaji sana kusoma hichi kitabu.
Mm.
Ndio maana unahitaji sana kuokoka. Silaha kwanza ambayo kaka Mafa ametutajia ni kuokoka. Usipookoka huwezi kupata, kwa sababu ni vitu vya kiroho.
Mm.
Kama neema nimekuambia ni spiritual shortcut. Mtu anakirimiwa tu. Na uzuri wa hii neema, uwe unajua hujui, una akili una akili, una uzoefu una uzoefu. Ukipata hii neema unaweza mambo yote. So neema na kibali ni moja kati ya njia au silaha za kuweza wakati ujao kwenye mambo mbalimbali kwenye maisha yetu, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye nini. Na ndio maana Bikira Mariamu alipata mimba kwa uwezo, alipata neema na kibali. Akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bila kumjua mwanaume. Hata wewe pia unaweza kushinda hiyo biashara yako bila kuwa na mtaji. Wewe amini tu, yani mtu anaweza akafungua duka bila kutumia pesa zake.
Mm. Mm.
Hiyo ni neema na kibali.
Mm.
Unakipataje sasa hiyo neema na kibali kifanye kazi kwenye maisha yako?
Yes.
Kwenye kitabu kimeelezewa vizuri kabisa jinsi gani ya kuweza kukivuta kibali cha Mungu na neema Mungu kwenye maisha yako.
Shukrani sana. Sasa naomba nikupitishe kwenye vitabu wakala wetu maeneo mbalimbali, alafu sisi tutakuwa tunahitimisha hapo. Kaka Kamafa, naomba tusaidie kwa haraka, vitabu tunavipataje, namba za simu kwa wanaotaka vitabu vilivyoandikwa na Pastor Tony.
Ya, tumeona katika tulipokuwa tuna discuss, tumeona silaha ya kwanza ni kuokoka, na kwenye kuokoka hapa kuna kitabu cha Kwa Kuwa Sasa Umeokoka, mwongozo kwa waongofu wapya na wale ambao waliokoka wakujua haki zao kama watu waliookoka.
Mm. Yes. Mm.
Yote haya yameelezewa katika kitabu hiki cha Kwa Kuwa Sasa Umeokoka.
Mm.
Na kitabu kingine tulichonacho, kuna mwongozo wa maombi ya kufungua mwaka na baraka za kila mwezi. Kuna kitabu kinaitwa Matters of Blood, mambo ya usio damu, baraka na laana za
Laana.
Familia.
familia. Kuna kitabu cha silaha za vita vyetu.
Mm. Mm.
Hapa tumezungumzia kwa ufupi sana kwenye silaha, lakini kuna kitabu ambacho kinaelezea sasa silaha kwa undani zaidi.
Yes. Mm.
Kuna kitabu cha siku 365 za ushindi. Kuna kitabu cha kutawala ulimwengu wako kwa neno la Mungu, Ruling Your World by the Word of God. Kuna Ifahamu Vita ya Mzaliwa wa Kwanza. Kuna kitabu cha Nguvu Nyuma ya Kufunga na Kuomba. Kuna kitabu cha Invaded Systems, kuna Signs and Token Part 1 na Part 2, kuna Wakristo katika ulimwengu wa biashara, kuna Dealing with Addictions, na kuna hii kitabu ambacho tuko nacho cha Kuuweza Wakati Ujao. Na vitabu vyote hivi vinapatikana hapa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa.
Unahitaji ufafanuzi mahali ambapo hujaelewa, tupigie 0753 085789 muda wowote, saa yoyote utasikilizwa. Mimi ninaitwa Levina Steven, kwa niaba ya wote walioshiriki, tukutane tena wakati mwingine. We love you.